Nijazie nuri Ilahi Rabbuka izidi nawiri ulilafaidika.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika kipindi cha nane cha yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza an bai'i thimari qabla an yabdu salahuha, kuyauza matunda kabla hayajadhihiri kupea kwake, yani kuwa kwake kufaa katika kuchuma. Wa alaihi, haifai mtu kwenda kununua matunda hali ya kuwa hajui yaliyopo ndani yake wala thamani yake wala kuwa yanaweza kunufaika kwa wakati ule. Hii inaingia ndani yake jahala na inaingia ndani yake gharar ambayo inapelekea mtu anaweza akapata hasara bila ya kujua au akapata faida kubwa ikawa amemdhulumu yule mwenye shamba, na hili linaweza likaleta ukorofi katika jamii ya Kiislamu. Na kwa ajili hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba tusinunue matunda hali ya kuwa kabla hayajapea sehemu yake, na hii inaingia katika kila aina ya biashara au kila aina ya uuzaji wa kitu ambacho hakijadhihiri wazi wazi kwa mnunuaji au muuzaji, ili isipatikane ndani yake kudanganyana au kuuziana pasina kuwa na uhakika na jambo lenyewe. Kutoka Shinyanga, Tanzania, studio ya Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Alghammawi.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.